Jumla ya wachezaji 12 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameitwa katika timu zao za taifa kwa ajili ya michuano ya kuwania kufuzu kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022. Kupitia hapa Dream Online TV ninayo taarifa rasmi na nitakuwepo na Norbert Hongoli, mchambuzi wa soka. Lakini Taifa Stars yenyewe wameenda wachezaji Aishi Salum Manula, Mohamed Hussein Tshabalala Zimu Junior, Israel Patrick Mwenda ikiwa ni usajili mpya huyu, Erasto Edward Nyoni mkongwe na beki Kiraka Shomari Kapombe Salum, Kennedy Jumaa Wilson, John Raphael Bocco pamoja na Mzamiru Yassin. Wengine ni Perfect Talenda Chikwenda ambaye ameelekea kule Zimbabwe, Tadeo Lwanga ambaye ameelekea Uganda, Meddie Kagere akielekea Rwanda. Wachezaji hao tayari wameondoka kambini Morocco ambako Simba imekwenda kujiandaa na msimu ujao wa mashindano. Wameungana na wengine ambao wameondoka kwa sababu tofauti tofauti. Wachezaji Ibrahim Ame, Saidi Ndemla pamoja wamerejea kuweza kujiunga kwa mkopo na timu za Mtibwa ya Morogoro, huku David Kameta Ducha akijiunga Biashara United ya Mara kwa mkopo. Mlinda mlango Beno David Kakolanya yeye alirejea nchini mara baada ya kufiwa na mama yake mzazi. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ninayo taarifa yake ni Miraja Thuman Sheva ambaye yeye ameweza kuachwa na klabu ya Simba. Norbert Ngoli, hii ni taarifa rasmi ya klabu ya Simba ambayo tumeipokea hiyo jana, na pasina shaka yeyote nikaona ni vyema tuijadili kwa pamoja, wewe kama mchambuzi, lakini pia tuweze kushare mawili matatu kuhusiana na hili ambalo Simba ilitolea taarifa ambako waliandika jumla ya wachezaji 12 wameitwa katika timu zao za taifa kwa ajili ya michuano ya kuwania kufuzu kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022. Lakini pia imeweza kutaja idadi ya wachezaji kama alivyoweza kutajia na mengine mbalimbali kama taarifa ilivyo wazi, na kuweza kuielekeza moja kwa moja kwa mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo ambako wameweza kuweka hadharani pamoja na mchezo wa kirafiki hii leo, lakini wametoa taarifa hiyo. Norbert.
Of course ni athari katika maandalizi ya klabu ya Simba, japo ni faida katika hatua nyingine, lakini kwa mwalimu Didi Gomes da Rosa manake anakwenda kupata changamoto. Alikwenda kupata utulivu, alipaswa kuwa na squad yake yote na kuhakikisha kwamba msimu unakwenda kuanza mpya, anakwenda kuimplement philosophy ambayo atakwenda kuitumia na nini atakifanya, malengo ya klabu. Lazima timu ikae kwa pamoja kwa muda mrefu, na tunafahamu pre-season yenye nguvu ama yenye uhai zaidi tunategemea iwe na isipungue chini ya wiki 4 na angalau ifike basi hadi wiki 6, kwa maana mwezi mmoja na wiki 2. Hiyo ndio pre-season ambayo kitaalam tunasema hivyo. Lakini sasa ndio wamefanya hivyo, lakini bado kuna changamoto ya wachezaji ambao wanakuwa wanatoka katika vilabu vyao, I mean wanakwenda katika timu zao za taifa. Kwa hiyo kwa mwalimu nadhani ni changamoto, lakini pia hii inaleta sifa nyingine kwamba klabu wachezaji walionao ni wa level za juu, kwa sababu kama wachezaji takriban 13 na nakwambia mwingine Joash Onyango ameachwa kwa sababu ni ya injury aliyokuwa nayo, lakini kama naye kwa timamu manake angeitwa. Unakuta wachezaji zaidi ya 13 wana uwezo kuitwa kwenye timu zao za taifa na wana uwezo wa kwenda kucheza, kwa sababu hao wote ambao unaita wote wana uwezo wa kuanza katika vikosi vya timu zao za taifa. Kwa hiyo ni sifa kwamba klabu ya Simba ina wachezaji wazuri ambao level yao ama status yao ni ya kucheza timu za taifa. Na ukiangalia wazawa wamekuwa wachezaji wengi almost 8, lakini pia wa kigeni almost 4 3 ambao wameweza kuitwa katika timu zao za taifa. Tutamzungumzia Tadeo Lwanga ambaye tunafahamu timu ya taifa ya Uganda mara kadhaa amekuwa anacheza. Utamzungumzia Perfect Chikwende, ameipeleka timu yao ya taifa katika michuano ya AFCON kama unakumbuka, ndio alifunga bao. Utamzungumzia nani mwingine? Kwa hiyo unakuta wengi wao wote wana nafasi za kucheza katika vilabu vyao. Hapo hujamtaja Peter Banda ambaye yeye kaachwa, tunafahamu Simba pia walimuona kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo unakuta Simba kikosi chao kimesheheni wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza timu za taifa. Hiyo ni yani, kuna engo mbili ambazo hapa mimi nazitizama, kwa maana ya klabu kama klabu kuwa na sifa, lakini athari kwa mwalimu mwenyewe, kwa sababu leo ana mechi ya kirafiki, maanake hii mechi hata kwenda kupata kile kitu ambacho angekitegemea squad yake ambayo alionayo kule. Mfano bwana mdogo Ali Salim ni chaguo namba 3 ndani ya klabu ya Simba, unamkosa goalkeeper nambari 1, unamkosa goalkeeper nambari 2, maanake ni nafasi pia yeye bwana mdogo Ali Salim kwenda kuonesha performance katika kikosi cha leo. Unamzungumzia Jimson Mwinuke ambaye ni bwana mdogo, unaweza kusema hauoni nafasi ya moja kwa moja yeye kuanza kwenye squad ya Simba, lakini leo Huenda mwalimu akaweza akamtumia. Kwa hiyo ipo katika maeneo mawili tofauti, kwa maana ya ndani ya klabu mwalimu na klabu yenyewe. Kuna athari pamoja na kuna athari chanya pamoja na athari negative. Hilo ndo jambo ambalo naliona katika squad hizi ambazo zimeitwa kwa upande wa wachezaji wa Simba kwenye timu zao za taifa.
Ni kitu gani ambacho hasa kinaweza kufanyika na kocha ambaye ni mtaalamu kama alivyo Didi Gomes da Rosa kipindi hichi ambacho mbaki na wachezaji wapatao 18 kwa taarifa nilionayo?
Lazima mwalimu aendeleze pale pale alikoishia, yaani hawezi badilisha kwa sababu au 18 ama kikosi jumla kina squad watu 28. Manake hao ndo wanajeshi wako wote ambao utakwenda kupambana nao ama utakwenda nao vitani. Kwa hiyo manake lazima aendelee pale pale ambako alishia, na wale wakirejea ni rahisi kuja kukopi. Na uzuri wengi wao ambao wamesalia kule ni wageni. Mzee Yusuf Mhilu, Abdul Samad, of course Yusuf Mhilu katika timu ya taifa sasa hivi ameachwa Yusuf Mhilu kama nitakuwa niko sawa.
Yeah.
Lakini utamzungumzia Jimson Mwinuke, nimemzungumzia hao kina Kunate ambao pia na wenyewe wamepata nafasi kwenye timu zao za taifa, wakina Osmane. Manake ni muda mzuri na wao kuweza kuenjoy zaidi, lakini mwalimu kuhakikisha kwamba anawezaje kuendeleza kutumia mbinu zake kwa jeshi alilokuwa nalo, kwa sababu huwezi tegemea kitu ambacho haupo nacho mfukoni mwako kwa wakati huo ukasema unakisubiri. Lazima mwalimu aende nao wale pale. Na nilikuwa nimezungumza kwenye eneo la athari, manake atakosa muunganiko wa timu kwa ujumla, atakosa muunganiko wa timu kwa ujumla. Lakini kitu ambacho nakiona kwa mwalimu Didi Gomes da Rosa kwamba hata wao ambao wengi wametoka ndio walikuwepo msimu uliopita. Kwa hiyo haimpi shida sana mwalimu kama mwalimu, kwa maana kuja kuingiza falsafa mpya kwa wachezaji wake. Manake wale wanakuja kuongeza tu madini kwamba msimu uliopita tulishia hapa, msimu huu tutakwenda hapa. Mwalimu ni rahisi zaidi kuweza kuingiza mbinu. Ingekuwa mbaya zaidi, mfano huyu Kunate angeitwa timu ya taifa, Osman angeitwa timu ya taifa, na wengine wote ambao wameitwa wamesajiliwa msimu huu wangeitwa kwenye timu zao za taifa, afu nabaki na wale wachezaji ambao walikuwa ni wazoefu. Pia nadhani ingekuwa ni changamoto nyingine. Kwa hiyo mwalimu Da Rosa sioni kama ni changamoto kubwa, kwa sababu pia huko ambako wanakwenda kupambana, wanakwenda kufanya mazoezi, wanakwenda kupambania mataifa yao. Ni tofauti kwamba wangeitwa tu afu ama wasiwepo tu kambini wabaki wamekaa, jambo ambalo mwalimu lingempa shida. Lakini wanakwenda kwenye majukumu ya timu zao za taifa, wanakwenda kufanya mazoezi, wanakwenda kucheza. Hilo ni jambo ambalo pia limekuwa ni msaada kwa walimu wengi, japokuwa tunakwenda katika pre-season ama tunakwenda katika maandalizi ya msimu mpya, manake mwalimu bado naye ana muda wa kutosha zaidi, kwa maana klabu ya Simba wao bado wana muda zaidi, kwa sababu wao ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa hawataanzia katika ile raundi ya kwanza, wataanzia raundi ya pili. Manake wana mwezi mzima tena, ukiachana na huu mwezi wa nane ambao unakwenda kumalizika leo tarehe 26, mechi yao ya kwanza ya mashindano ni tarehe 25 dhidi ya Young Africans.
Mwezi wa 9 pia.
Kwa hiyo unakuta wana mwezi mzima ambao bado watapata nafasi nzuri ya kuweza kukaa na wachezaji wake.
Wachezaji 18 wa Simba ambao wamebakia, Norbert, ni wakumbushe wanaotusikiliza na kututazama kwa faida yao ni Ali Salim, Peter Banda, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, Pepe Osman Sako, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Pascal Serge Wawa, Jimson Mwanuke Kinda huyu, Said Kanut, Duncan Nyoni, Enoch Inonga Baka Verane, Yusufu Mhilu, Abdul Samadi Kasim, Gadiel Michael Mbaga, Bernard Morrison, lakini Rally Bwalya, Joash Onyango pamoja na Ibrahimu Ajibu Migomba. Hawa ndio wachezaji ambao wamebakia na wanaotegemewa kwamba kikosi kizima hicho tunavyokitazama Norbert ndicho ambacho kitacheza kwenye mchezo wa kirafiki wa hii leo dhidi ya Olympique ya huko Morocco ambako wanakipiga saa 12 za jioni.
Yeah, of course nilikuwa nakitizama hicho kikosi. Of course wengi wao ni wageni na nafasi naiona zaidi kwa golikipa, mfano Ali Salim obviously ndio anayetegemewa kwa hivi sasa. Peter Banda pia tunataraji kumuona, na mwalimu nadhani atakwenda kuwatumia wachezaji zaidi ambao hawakuwepo msimu uliopita, na ndicho kikosi ambacho kipo hapa, wachezaji wao wengi ambao ni maingizo mapya, ukiachana na Chris Mugalu, Dilunga, Jonas Mkude, Ali Salim mwenyewe, Gadiel Michael naamini ambaye atacheza, Bernard Morrison, Rally Bwalya, Onyango, wengine wanaobakia wote ni wageni ama walikuwa hawapati nafasi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Maingizo mapya.
Kwa nafasi pia ya wao kuweza kuonyesha cha kwao, japokuwa siku kadhaa zilizopita hapa tulizungumza kuhusiana na mechi ya kirafiki waliocheza Simba, wakatoka sare ya kufungana goli 2-2 dhidi ya FAR Rabat, timu ya mwalimu Sven Vandenbroeck.
Ukiangalia nilisema kwamba ni matokeo mazuri kwao, sababu mwalimu leo anakwenda kucheza mechi nyingine. Sitegemei kwamba mwalimu anakwenda kucheza mechi ya kushindana sana, hapana. Ni mechi ya kawaida, kwa sababu ukiangalia Simba bado ilikuwa inafanya mazoezi magumu. Jana nilikuwa naangalia walikuwa wanapooza miili yao kwenye maji ya barafu kama uliona. Maana yake walitoka kufanya mazoezi magumu na kuipumzisha miili. Alafu leo wanapaswa kucheza soft match ama mechi ni ambayo hata ukiangalia timu ambayo wamecheza nayo si timu kwetu sisi ama tunahitaji sana. Olympique Khouribga si timu ambayo watu wengi tumekuwa tunaifahamu, lakini maana yake sasa mwalimu anakwenda kuangazia, anataka kucheza mechi ngumu dhidi ya FAR Rabat ambayo ilikuwa ni ngumu kweli kweli, lakini leo anataka kucheza mechi ambayo ni simple, easy game kutokana na mazoezi ambayo alikuwa anayafanya. Baada ya hapo tutegemee mechi ya tatu kwa mwalimu kupata mechi ngumu zaidi na mwalimu kuweza kufocus zaidi, wachezaji wa focus zaidi kwenye mechi. Hicho ndio kitu ambacho nakiona. Mfano, jana Azam amecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Arrows.
Pigwa nne.
Yes, dhidi ya Arrows jana akacheza akapigwa goli 4. Watu wanajaji mbona kafungwa goli nyingi na kwa nini kafanya usajili mkubwa?
Faida ile.
Na kwa mtu ambaye anajua mpira ama anafahamu mpira nini unataka, yale matokeo ya kawaida sana, na nikupongeza Azam kwa yale ambayo wameyapata, kwa sababu ukiangalia walifanya na wenyewe mazoezi magumu sana, alafu unakwenda kukutana na timu ambayo imekaa zaidi ya mwezi mzima, wao walikuwa wameshaanza mazoezi wale Red Arrows, sababu na wenyewe wanashiriki mchuano ya shirikisho, wameshika nafasi ya tatu kama sijakosea ya pili kule nchini kwao. Kwa hiyo matokeo yale ungeyategemea tu, na usishangae hata Simba leo akashinda, usishangae Simba akashinda, kwa sababu hii mechi ambayo anakwenda kucheza leo ni mechi ya mwalimu kuendelea kutafuta muunganiko.
Akashinda.
Pre-season ina vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kuwajenga wachezaji. Unajenga wachezaji kinamna gani? Kwa maana kuweka miili ya wachezaji. Wachezaji wametoka mapumziko, wengi wanarudi, miili imeongezeka, wana vitambi, walikuwa wamerelax. Manake mwalimu unatakiwa kuja kuwajenga kwenye eneo la nguvu zaidi, kuweka physical wawe vizuri. Eneo la pili, mental ama mentality ya team, kuijenga team, ambapo ndipo utakwenda wachezaji kuanza kuimplement mbinu zako, kuleta vitu vipya, nini timu inataka msimu ujao. Kitu cha tatu tunakuja kupata hapo, kupata mechi za kirafiki ambao ndio unakwenda kutengeneza muunganiko kwa yale ambayo umeyafanya. Je, yanafanyikaje kwa vijana wako? Ndio unaanza kucheza mechi za kirafiki, na hizo mechi zimegawanyika. Utacheza mechi rahisi, kawaida, mechi ngumu.
Ngumu.
Hiyo ndio pre-season ya mwalimu utaweza kuipata. Arsenal mara kadhaa tumeona kwenye pre-season kapoteza, alifungwa, sio Arsenal peke yake, tumeona pia timu nyinginezo, Man U, si PSG wapi. Mechi za pre-season mara nyingi zinakuwa ni za kutambua makosa, kipi kifanyike katika msimu ambao unakwenda kuanza. Kwa hiyo mashabiki pia wakubaliana na matokeo yote ambayo watapokea ama watapata timu zao. Wasiende moja kwa moja kutaka timu zifanye vizuri. Na mara kadhaa unaweza ukajisifu kwamba kikosi chako kiko vizuri kwa sababu umeshinda, lakini umeshinda katika pre-season, alafu unakuja kwenye ligi mambo yanakwenda ndivyo sivyo.
So, ndio sure.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo watu wengi pia wanapaswa kuifahamu.
Bana, nikushukuru sana Norbert, lakini tugusie kidogo tu kwamba Simba Day imetajwa, lakini jezi mpya pia nimeangalia kwenye peji ya Vunja Bei, ameandika neno hapa kwamba kuhusu jezi msimu huu wana Simba tembeeni kifua wazi, kifua mbele.
Of course,
Hii ni baada ya Yanga kutoa jezi.
Yeah. Unajua mpira wetu kwa sasa umekuwa sana Norbert. Mpira umekuwa sana, na mtazamaji anatazama kwa sasa hivi anayetusikiliza pia lazima ajue mpira wa sasa umekuwa. Wenzetu Ulaya, Barcelona, sijui Real Madrid, Man U, PSG, yani miongoni mwa vyanzo vya mapato ni jezi.
Sure. Jezi.
Ni jezi, uuzaji wa jezi. Japo sisi hatujafika katika ile professional zetu Ulaya, mchezaji anasajiliwa tayari jezi zimechapishwa 100,000 za mchezaji tu. Mfano let's say Messi. Messi amesajiliwa ndani ya PSG. Yaani pesa iliyopatikana inakwenda kuendesha PSG katika miezi 6 ijayo. Ni mauzo ya jezi peke yake. Sio, unaelewa?
Hatari.
Sisi hatujafikia kwenye level hizo, kwa maana sajili zetu tumekuwa tunasajili kwa pressure mitandaoni tu, lakini wenzetu wamefika mbali. Anaposajili mchezaji anakwenda kutambulishwa uwanjani, tayari jezi inakuwepo, japokuwa sisi kwetu katika level hizo bado hatujafikia. Lakini sasa jana Young Africans wametambulisha jezi bonge moja ya uzi mzuri kweli kweli, ni maendeleo makubwa katika soka letu.
Hatujafikia.
Katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati ni maendeleo makubwa. No doubt Yanga katika kipindi hichi miaka mitatu wamekuwa wanazalisha jezi ambazo ni nzuri, yani hazikinai zile jezi kuzivaa, hazikinai, unaweza kutoka nayo.
Yeah, okay.
Ukiangalia wamewin, tunategemea pia kuona vilabu vingine hasa mpinzani wao Simba naye aje kutambulisha uzi mzuri. Vunja Bei,
Hata uzi wa Azam wa ukweli.
yes of course ni uzi mzuri, japokuwa namna ambavyo Azam ni tofauti ambavyo watafanya Simba ama tofauti ambavyo wafanya Yanga. Tunategemea competition ya hivi vilabu viwili Simba na Yanga ambao ndio wenyewe wamekuwa na competition kubwa. Na kwenye swala la jezi nikwambie tu, msimu huu nimeshuhudia mikataba ya vilabu vya kawaida, mikataba minono. Biashara United wameingia mkataba na Masita, kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, milioni 20. I mean, zaidi, sio milioni 20, ni zaidi ya, lakini ni pesa nyingi.
Okay.
Njoo angalia Geita Gold wameingia mkataba nao Macron. Njoo angalia KMC wameingia mkataba na watu wa jezi. Hivyo vitu miaka ya nyuma hatukuviona, manake thamani yetu kidogo inaanza kupanda. Tunategemea yale makampuni na yenyewe yanayokwenda kutengeneza hivyo kiti za timu watengeneze bidhaa ambayo iko vizuri. Sisi tunaelewana. Hata wa Simba na Yanga, huyu Vunja Bei naye sasa hivi anaumiza kichwa pamoja na watu ambao wanakwenda kutengeneza, kwa sababu Vunja Bei yeye ni msambazaji na ni muuzaji.
Nakuelewa. Mimi nahisi ishakamilika hizi.
Yes.
Ishakamilika.
Okay, sawa. Hii imekamilika. Kumbuka alitoa shilingi bilioni 2 kutoka kwenye pesa shilingi milioni 200 ambazo alikuwa anapata kwa mwaka. Anakwenda kupata, I mean, yes, milioni 100 kwa mwaka ndio alikuwa anapata Simba hizo pesa za jezi. Lakini sasa anakwenda kwenye bilioni 1 kwa mwaka, zaidi ya milioni 900 iko hapo, si ndio? Sasa tunategemea kuona pia bidhaa ambayo itakuja ama ushindani wa soko, kwa maana ushindani wa soko utakuwa ni mzuri. Tanzania kuna timu ambayo haipewi sifa kubwa kwenye eneo la jezi, lakini mimi hii ndio timu the best, Mbeya City. Mbeya City kwenye eneo la jezi hawajaifeli.
Mbeya City.
Katizame uzi wao wa msimu huu. Si shabiki wa Simba, si shabiki wa Yanga, si shabiki wa Azam, anatamani avae jezi ya Mbeya City. Tazama jezi ya Mbeya City ya msimu uliopita. Kila mtu anaitazama, anapenda avae ile jezi, si unaelewa? Kwa hiyo unakuta kwamba sasa hivi pia kwenye soko la jezi watu wameanza kuimarika, watu wameanza kuimarika. Kwa hiyo nadhani pia Simba na wenyewe watakuwa na homework nyingine kuja na uzi ambao utakuwa upo vizuri. Ulaya tumeona Arsenal imekuwa ifanye vizuri hususan pale nchini England, lakini ni klabu ambayo imekuwa inasifika kwa kutoa jezi nzuri. Hilo tumeliona. Sasa jambo ambalo jingine naliona hapa kwa hivi vilabu sio kutoa jezi tu peke yake, namna gani ya kuweza kuzuia makanjanja ambao wanakwenda kuuza jezi feki. Leo hii ikitokea mechi ya Simba na Biashara uwanja wa Karume ama uwanja wa Sheikh Amri Abeid, katizame pale nje mauzo ya jezi, kuna mzunguko mkubwa sana, zile zote jezi ni feki. Kwa nini vilabu visizuie hawa wauzaji wanaouza nje? Okay, hata kama watakuwepo basi wapewe jezi original na ambao wanatambulika na klabu, ili watu wanatengeneza jezi, klabu inufaike. Na watu wanapaswa kuelewa biashara ya jezi. Mfano Young Africans jezi ambayo anauza JSM katika shilingi 35,000 jezi ambayo Yanga inauzwa, wanapata shilingi 1,300 pekee kwa kila jezi. Sio, unaelewa? Pesa yote inaenda kwa anayetengeneza.
Naelewa.
Si jezi za GSM za Simba kupitia Vunja Bei. Vunja Bei alishaweka shilingi bilioni 1. Sio, umeelewa eh? Kwamba yeye atasambaza. Umeona eh? Japokuwa kwenye jezi ndio kuna pasenti kidogo itakuwepo, lakini pesa kubwa inakwenda kwa hawa.
Okay.
Sasa ili klabu na yenyewe ingize pesa nyingi zaidi, lazima hawa makanjanja ambao wanawazungumzia waweze kupigwa chini. Yanga kwenye misimu hii ni klabu ambayo unaweza kusema imeuza jezi ama watu wengi zaidi wameweza kununua jezi yao. Ukiangalia msimu uliopita zile sajili za wachezaji wanaochukua airport, sajili yani nje ya uwanja, Yanga msimu uliopita wakati ligi inaanza walikuwa ni wakubwa wakubwa wakubwa, wakauza pia jezi vizuri. Naona pia msimu huu kwa mchukaji Manara, ndio kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa, ndio kitu ambacho nadhani GSM kupitia Young Africans wamekifanya kwa maana ya kutaka biashara, yaani kwamba hii wiki ya mwananchi namna gani tunaweza tukakifanya jezi zetu sisi zikauzika zaidi, sio unaelewa?
Bana.
Ni kumleta kama Haji Manara ambaye anapiga mboyoyo, mshabiki utahamasika na mwisho wa siku utakwenda kununua jezi. Hicho ndio kitu ambacho wamefanya, kwa maana wameangalia katika eneo la biashara zaidi.
Tulishatuzoea kuona vilabu vyetu vinategemea mapato ya uwanjani. Sasa hivi lazima tutegemee kwenye mauzo ya wachezaji, mauzo ya jezi, mapato lazima vilabu vipate kule, sponsors ama sponsorship tofauti tofauti lazima tuwapate kule. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ndio.
Bana, ni kushukuru sana Norbert Ongoli, naona muda wetu hujakaa sawa sana, lakini kwa hili ambalo tumelizungumza naamini kuna kubwa zaidi ambalo tumeweza kufafanua na kuweka mambo bayana zaidi. Nitakutafuta kwa wakati mwingine tuzungumze mengi zaidi.
Shukrani sana.
Wakati mwema.